Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Asante. Asante, naomba mkae. Nawashukuruni wote kwa kuja. Waheshimiwa viongozi, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu mteule, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama wa kanda mliopo, wenye viti wa mabaraza, karibuni tena makao makuu. Na wanachama vile vile wote karibuni kwenye ofisi yetu. Ndugu zangu, leo ni siku yangu ya kwanza ofisini kama mwenyekiti wa chama. Uchaguzi wa kihistoria. Naomba mfikirie tena, mara ya mwisho ilikuwa lini mlishuhudia uchaguzi kama huu tulioufanya wiki iliyo? Sababu ya ulivyokuwa uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana. Usingekuwa uchaguzi wa kihistoria, usingekuwa na maneno mengi. Kwa sababu ni uchaguzi wa kihistoria, umeleta maneno mengi sana. Tumevutana sana. Tumesemana sana. Mara nyingi tumesemana sio vizuri sana. Hatujasifiana. Tumezungumza yaliyo mabaya yetu. Sasa uchaguzi umepita. Hiyo sababu iliyotufanya tusemezane vibaya imepita. Sababu iliyotufanya tuvutane imepita. Na imepita kwa namna ambayo nchi hii nzima inaisifia. Nchi nzima ni wa nyumba moja. Kwa baada ni wa nyumba moja. Kwa baada ya kelele yote hii, turudi kwetu. Tuangalie palipo. Mnanifahamu? Kwa sababu mnanifahamu? Kwa sababu maneno ya aina hiyo yataendeleza kuchomana macho. Sawa sawa. Wote ni wa nyumba moja. Sasa nyie mnafahamu mimi napenda historia, au sio? Kuna mtu maarufu sana anaitwa Abraham Lincoln. Alikuwa rais wa Marekani alipochaguliwa tu, majimbo ya kusini yakajitenga, yakatangaza vita, kukawa na vita ya wenyewe kwa wenyewe miaka 4. Sasa kwenye hotuba yake ya kwanza, amechaguliwa ndio anaapishwa, nchi inaelekea vitani. Abraham Lincoln alisema kwenye hiyo hotuba yake ya kwanza ya uzinduzi, ya ufunguzi, ya urais wake, akasema hatupaswi kuwa maadui. Sisi ni marafiki. Hatupaswi kuwa maadui. Ijapokuwa mihemko hii ya hivi karibuni, anazungumzia uchaguzi uliomweka madarakani, ijapokuwa mihemko ya karibuni inaweza kuwa imeuumiza huu urafiki wetu, lakini hatupaswi kuwa maadui. Sisi ni nchi moja, sisi ni wamoja. Yale yanayotuunganisha pamoja yana nguvu zaidi kuliko yale yanayotutofautisha. Sasa hayo maneno ya Abraham Lincoln ya tarehe 4 Machi 1861 yanatuhusu na sisi pia, nafikiri.
Hii mihemko hii imetuvuruga vuruga sana, lakini tusiruhusu ivunje urafiki wetu. Vile vitu vinavyotuunganisha, our bonds of affection, vile vitu, upendo unaotuunganisha, tuupe nguvu zaidi kuliko hivyo vitofauti tofauti vyetu. Sasa katika kufanya hivyo, na mimi naomba niongezee senti 10 zangu kwa maneno mazuri aliyoyasema Mheshimiwa John Heche. Sisi ni viongozi wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko ya ndani ya chama ambayo nitawaomba tuyafanye pamoja, na ya nje ya chama, ya nchi ambayo nitaomba tuyapiganie pamoja, kwa sababu tunahitaji mabadiliko ndani ya chama na tunahitaji mabadiliko katika nchi. Haya ya ndani tuyafanye kwa pamoja, yanatuhusu. Halafu tuikabili CCM na Samia kwa pamoja. Kwa ni muhimu hiyo nieleweke. Ni uongozi wa mabadiliko. Lakini niliweke wazi, sisi vile vile ni viongozi wa haki. Haki. Na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM alafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki. Kwa haki. Kama kuna mtu